Yaani watu vibaka wameenda kuiba wakauliwa, kumbe ni vibaka wa Kiislamu, ni Waislamu wameenda kufanya ubakaji. Bwana, hawa vibaka ni aje sasa, wamekufa inakuwaje? Tuende kuwatupa kwenye shimo? Ni Waislamu walikuwa wanasali, wanasaliwa. Wakadha anaendelea anasema wayusalli alaihim alimamu wa ghayruhu, na imam anaweza kuwasalia shekhe ambaye ni kudwa, akiamua kuwasalia si vibaya. Shekhe ambaye ni kudwa, ni kiigizo, au kiongozi akiamua kuwasalia sio vibaya. Wakadhalika ala almubtadi', pia hata mtu wa bid'a asaliwe, mtu wa bid'a na yeye asaliwe. Ma lam yablugh al-kufr, ma lam yablugh al-kufr wa ala maadamu bid'a yake haijamfikisha kwenye ukafiri, maadamu bid'a yake haijamfikisha kwenye ukafiri, basi asaliwe. Hapa kidogo tupo Islam, pako kikao kidogo muhimu, kwa sababu ni katika masail ambayo walipatikana watu leo, hasa wengi wao katika vijana wadogo, wameakazia akthar min lazim, wakatoka nje ya mustari. Kuna vijana leo wakisikia habari za mubtadi, mtu wa bid'a, wanachachamaa, sura inawaka kana kwamba wamekula shubiri, anawaka kabisa, anageuka mweusi, kama alikuwa mweusi ndio weusi unazidi. Akisikia mubtadi anasema tu wa bid'a ni kuwachukia watu wa bid'a, ni kuwahama watu wa bid'a, na salamu si wapi, watu wa bid'a hakuna kuwasalia. Haya mambo nimeyabainisha kwenye audio zangu, alhamdulillah watu wengi wamefahamu na wengi wamenitafuta wakanifahamisha, wallahi tumefaidika mengi, na baadhi yao wachache hawakufahamu, wameendelea na ukaidi. Lakini tutaendelea insha Allah katika darasa zetu, tukiwa tunapata fursa kama hizi, tutakuwa tunawakumbusha wa vijana, kwa sababu ni wengi sana. Tumewambia kama mambo ya kumshuhudia mtu kama ni mubtadi si mambo yao, ni mambo ya ulamaa, lakini mpaka hivyo angaliki katika hizo habari baadhi yao. Watukufu wa Islam, zipo dalili zinakazia upande wa watu wa bid'a, kama al-Imam al-Bukhari anasema wala yusallamu ala al-mubtadi' wala ala man iqtarafa dhanban kabira walam yatub min wala yurad alayhim assalam. Mtu wa bid'a asitolewi salamu, na mtu aliyefanya dhambi kubwa hajatubia kwayo, na akikutolea salamu wala usiitiki. Wahtaja al-Bukhari bihadithi Ka'b bin Malik. Al-Imam al-Bukhari akajitetea kwa hadithi ya Ka'b bin Malik, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kuwasemesha siku 40. Dalili kama hizo tupo Islam, baadhi ya vijana wakiziona njiani wanazichukua hivyo hivyo bila ya kuwarudishia ulamaa ndo waweke kwenye sahani, wakawa wameamim dalili kama hizi, wakafanya vurugu. Laiti wangeheshimu ulamaa. Kwanza, mpaka mtu awe mtu wa bid'a, pako mambo ambayo ni marefu. Jambo la kwanza ni maulama wale waliojikita kwa ilmu ndio wanatubainisha huyu ni mtu wa bid'a, sio wewe tu umeamka kwenye usingizi wako, huyu ni mtu wa bid'a bana, hatumsalii, hatumtolee salama. Waulize ulama waliojikita katika elimu yao wakabobea. Hilo la kwanza. La pili, ukichunguza tasarruf za ulama kwa watu wa bid'a, ukitizama ni watu gani ambao wamesajiliwa kwenye tarikhi ni watu wa bid'a, ni watu wako na mambo fulani. Miongoni mwao utakutana ni mtu ambaye amefikia hatua ya kufanya bid'a na kuwatia dosari masalaf. Huu ndio mara nyingi wanamuita mtu wa bid'a. Ama yule mtu ambaye ni alim, kajitahidi kwenye baadhi ya mambo akakosea, akawa anafanya kinyume na sunna, akajikutana ameingia kwenye bid'a kwa ijtihadan minhu, kwa kujitahidi kutoka kwake yeye, huyo mtu hauwezi kukurupuka kumtia katika bid'a. Sheikh Fauzani hafidhahullah Anasema kuna watu wamejalia kwamba nchi ya Saudia yote ni nchi ya watu wa bid'a. Akasema sio sahihi. Nchi yetu ya Saudia ni nchi ya sunna, watu wote ni watu wa sunna isipokuwa wachache miongoni mwao. Na hii kauli ya Sheikh Fauzan ndio kauli yetu hata nyumbani. Nyumbani Burundi ni kijiji cha sunna, kijiji cha sunna kabisa, alhamdulillah, isipokuwa wachache sana waliotoka kwenye mstari. Kwa kila mtu mwamishi nyumbani mwenye akili zake zimetulia, hajakuwa na upungufu, ili analishuhudia pamoja nami. Wanakuja baadhi ya watu, hadahumullah, Allah waongoze. Mtu akwambia tunataka tufanye taarifu ya madhhab salafi nyumbani, tunataka tutambulishe usalafi Burundi. Yani Burundi palikuwa hakuna usalafi, sasa nataka kutambulisha. Allah waongoze hawa vijana. Kwa kifupi, watukufu wa Islam, nchi yetu ni nchi ya sunna, walillahi alhamd, na watu ni watu wa sunna, wachache ambao wametoka nje ya mstari au wapo bila shaka, lakini asli ni nchi ya sunna, kinyume na nchi za jirani. Nende mkasitizame, mtaona sivyo kisi ilivyo Burundi, walillahi alhamd. Tuna misikiti, kuna makaburi, watu wanaabudu makaburi kwenye nchi zingine zingine, misikiti mingi kuna uzushi mwingi, lakini nyumbani mambo kama hayo hauyaoni. Wewe niambie msikiti nyumbani kuna kaburi, sikumbuki hata msikiti mmoja uko ndani pako kaburi, sikumbuki. Wewe msikiti nyumbani kama upo unaweza kuwa upo, lakini mimi sikumbuki. Pamoja na shasalia misikiti mingi sikumbuki. Asha kuja kutuambia kama unaleta kutambulisha usalafu Burundi. Hadakallah, Allah kuongoze. Unajua watu wanasemaga ukitaka umaarufu wakhalifu watu, khalif tu'raf. Wewe ukitaka kujulikana, wewe pinga, wewe kipinga, watakujua watu wote. Sasa kuna watu wanataka umaarufu, wanaanza kupinga, anakuwa kipinga ili ajulikane. Na Sheikh Al-Albani anasema hubu dhuhur yuqasimu adh-dhuhur, kupenda kudhihirika kunavunja mgongo. Sheikh Saleh, Maali Sheikh Saleh Ali Sheikh, Allah muhifadhi, anasema hii hadithi ya Ka'b bin Malik, Mtume aliacha kuwasemesha hao watu watatu katika maswahaba watukufu kwa kosa walilofanya, wa ala thalathati alladhina khulifu. Wanasema Mtume swalla salam ameacha kuwasemesha hawa, lakini kuna watu wengine walifanya hili kosa akawasemesha. Kuna watu walikuwa wakifanya makosa fulani, Mtume awasemeshe. Kuna watu wengine wanafanya lile lile kosa anawasemesha. Sheikh Saleh akamalizia akasema hili linatokana na yani na hali Mtume swalla salam na maslahi alikuwa anaona. Kwa hiyo si dalili za kuchukua una amim, unazichukua kama dalili ya kila mtu, kila fasi. Hapana. Hapana. Hizi dalili zinatazama na maslahi yake. Mtume swalla salam alikuwa ni kiongozi, anaona kama hawa nikiwahama katika hili jambo kuna maslahi kwao, itawakaribia, watarejea. Kwa hiyo asili ya kumhama mtu ni mpaka pawe maslahi. So na unakurupuka tu enda kumhama mtu hakuna maslahi. Unakutana mwanafunzi anamuhama mwalimu, eti huyu mwalimu wangu bana amesema kitu hichi kitu washehe wanakikataa, amesema kitu mimi nakichukia, anamuhama mwalimu wake. Hapana shekhe, wewe unamuhama mwalimu, mwalimu ndo anaanza akamhama mwanafunzi wa kumwadabisha. Sheikh Al-Abbad Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri hafidhahullah anasemaje? Anasema la yajuzu an yumtahana ay talib ilmin غيره بأن يكون له موقف من فلان المردود عليه أو الراد، فإن وافق سلم وإن لم يوافق بدع وهجر. Haifai kuwajaribu watu, kuwajaribu wanafunzi wa ilmu kwa mtu fulani ambaye alipigwa rad, au mtu aliyepiga rad. Hii ni tatizo lipo sana kwenye uwanja wa da'wa, kwa hasa kwa vijana ambao wanajipiga kifua, sisi ndio masalafi. Hii ni tatizo lipo, limezagaa. Anakuja na kuuliza Sheikh fulani ni aje, labda Sheikh fulani alimpiga rad akasema ni mubtadi, wanakuuliza wewe, wewe unasemaje? Ukimwafiki na mimi nakubali ni mtu wa bid'a kama ulivyosema, hapo nakuwa na huko mtu wa sunna, na ukimkhalifu naona kwa mtu wa bid'a. Ama mtu anaona wallahi subhanallah, Nimeona Madina mpaka yamefika na yakashamiri Tanzania, hivi sasa Burundi anataka kuja. Wanakuuliza kuhusu shehe fulani, washambidiisha huyo shehe fulani. Wewe ukisema ni mtu wa sunna na uona kuwa mtu wa bid'a. Walaysa li ahadin an yansiba ila ahli as-sunna mithla hadhihi al-fawda fi at-tabdi'i wal-hajr. Sheikh Al-Abbad anasema haifai, hii ni fujo. Hii ni fujo. Sheikh Abdul Muhsin anasema hivyo, Al-Abbad ni fujo. Walaysa li ahadin aidan an yasifa man la yasluka hadha al-masluk al-fawdawi biannahu mumayyi' limanhaj as-salaf. Anasema haifai mtu mwenye, haifai utakapomwona mtu anakukhalifu katika huyo mwenendo wako useme kama huyu anabadilika badilika kwenye madhhabi ya salaf. Walhajru almufid baina ahli sunna ma kana nafi'an lilmahjur, kumuhama mtu ambako kumewekwa kwenye sheria ama kumuhama mtu, kuhamana watu wa sunna ni kule kuhamana ambako kuna manufaa, kahajri alwalid walada, mfano kama mzazi kumuhama mtoto wake, wa sheikh tilmidha, au shehe kumuhama mwanafunzi wake, wakadha suduru alhajr mimman yakunu lahu manzila rafi'a wa makana aliya, pia mtu mwenye hali ya juu kumuhama mtu mwenye chini. Fa inna hajra mithla haula yakunu mufida lilmahjur, kumuhama huyu mtu ndio kuna kwa manufaa. Wewe mtu mathalan, mtu alikuwa anakutegemea, unamuhama kwa kosa fulani amefanya, labda anaanza kuwa alifanya bid'a au kosa lingine, kutamnufaisha huyu mtu ajirejee. Lakini mwanafunzi eti anakukimbia wewe shehe wake, haingii tena madarasa yako, eti kwa sababu mmegombana mkatafautiana kwenye masala, haingii kwenye madarasa yako tena. Yeye ndio anajizuru, anakosa elimu. Washehe wako wengi bana. Subhanallah. Wa amma idha sadara alhajru min ba'd at-talaba lighayrihim la siyama idha kana fi umurin la yasughu alhajru bisababiha fadhalika la yufidu almahjuru shay'an. Ama wanafunzi wa elimu kuhamana wao kwa wao kwenye vitu ambavyo havifai kuhamana, havitamnufaisha ule mwalihama, bali yatarattabu alayhi wujud alwahsha watadabur wattaqatu, bali mambo kama haya yanafika naleta sasa kuchukiana kwa amana na yani manake na kutengana, nafahamu tengana. Hii ndio fujo ambayo tunaiona kwa vijana wengi ambao wanajipiga kwenye kifua kama si ndio masalafi. Kwa hiyo dalili ambazo zimepatikana kwa masalaf nzito kuhusu watu wa bid'a, watu na vitu ziweke kwenye sahani, na sahani mbili nyeti, nishakwambia nazirudilia tena. Kwanza rudilieni ulamaa. Kitaka kumuhama mtu au kitaka kutumia hizi dalili nzito kuhusu mtu wa bid'a, tusimtolee salam, tusimwitikie salam, rudi kwa ulamaa, uwaulize ma fulani ibnu fulani kafanya kadha kadha, nishafikia hatua ya kutomtolea salamu. La kwanza. La pili, kuna dalili ambazo ni nzito zinazungumza kuhusu bid'a, watu tunaziweka sehemu sio kwa sehemu yake, watu wanaziweka kwenye sehemu sio kwa sehemu yake. Mathalan, kama nilikuwa namkosoa mtu nikasema kitabu kisema kinaitwa Iskatu al-Kalbi al-Awi, kunyamazisha mbwa yenye kubweka, yenye kufoka, Kiswahili cha nyumbani. Nikamwambia hii sio tayib. Mtu anakuja ananiletea dalili ya Qur'an, famathaluhu kamathali kalbi, yani moja kwa moja unaona kama huyu mtu afahamu hata kwenye lubu afahamu, yani anashindwa kutofautisha baina al-umum wal khusus. Yani inakuwa ni vigumu kuzungumza na mtu kama huyu.
حي على الفلاح.